Of course, South Sachi ni moja kati ya mashindano ambayo Enock Bella alianzisha na tukaona watu wengi sana sasa wasanii ambao walikuwa kwenye kundi moja la Yamoto Band waliungana kwa pamoja kwenda kumsupport. Ikawa maneno mtaani ni mengi sana kwa sababu wengine tulikuwa tunaamini kwamba Enock Bella ongei let's say na Nilia Slay, labda Enock Bella ongei na nani. Sasa hii iweke sawa, ilikuwaje kuwaje mpaka wote wakaamua kukusupport?
Kitu cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu jambo langu limekuwa pendo kwa kila mtu. Yaani mimi asilimia kubwa nilikuwa na imani kwamba watu wengi wangeweza kuliweka pembeni jambo langu kwa sababu nilikuwa nahisi kwamba watu wataona kwamba mbona naleta mfumo wa Yamoto. Kwa hiyo mimi nikaona jambo langu wacha nilifanye, lakini bado nilikuwa na mashaka nalo. Lakini uzuri wa ndugu zangu walivyosikia kwamba bwana mimi nataka nifanye jambo fulani, kwa sababu cha kwanza mimi ninachoweza kufanya kabla kuamua jambo kubwa kama hili au kuamua jambo kubwa lolote, lazima kwanza ndugu zangu nao washiriki, kwa sababu nao pia wanaweza kuwa na michango miwili mitatu ya kuweza kuongezea labda cha kuongea ama labda kudadavua chochote. Kwa hiyo wakati nawapelekea proposal yangu juu ya jambo langu ile, wakaniambia jambo lako ni safi sana. Kwa hiyo wewe peke yako ndo ambao umeweza kufikiria mbali kuona jambo hili unaweza ukalifanya kwa ukubwa. Na je, utalifanya kwenye ukubwa wa aina gani? Kwa sababu lazima kipato kiwe kikubwa, lazima watu waishi vizuri katika ile jambo lako. Kwa hiyo nimejaribu kufafanua vile ninavyoweza mimi, lakini pia mwisho wa siku ikawa nimepokelewa kwa ukubwa. Na asilimia kubwa ya watu wengi ambao wamelipokea ni wadau wa muziki. Sio tu ndugu zangu, wadau tu wale wa muziki ambao wanajua muziki ni nini. Wakasema bwana Enoki, ukija nalo jambo lako hili tutakusupport kwa asilimia kubwa sana. Na ndio maana pia mnaona pia mimi mwenyewe nina power na nina sauti kwenye jambo hili kuweza kulizungumza popote.
Okay. Sasa hivi kumekuwa kuna ongezeko la bendi, mabendi yamekuwa mengi sana. Kila mtu, kila msanii anaanzisha bendi. Ninavyozungumza sasa hivi Barnaba na yeye pia anakuja na bendi yake, na wewe unakuja na bendi yake. Ushindani unakuwa vipi katika soko?
Ushindani unakuwa mkubwa, lakini unajua wengi tumetazama masoko ya kimataifa, masoko ya Ulaya, tunaona wasanii wengi asilimia kubwa kuperform kwenye stage, mtu anaona raha sana kuperform akiwa live kuliko kuperform akiwa na playback. Na playback haina nguvu sana kimataifa, yenye nguvu sana ni band. Yaani ukipiga live kila mtu anajua unachokifanya ni nini kuliko kumwimbia playback. So kitu ambacho mimi nimemata nacho kuona kwamba sijafikiria kwenye ushindani mkubwa wa Bongo, kwa sababu unaona bwana Bongo tunapoanzisha bendi, kila mtu anapoanzisha bendi ina maana tunahitaji ushindani, yani ushindani mkubwa sana kwenye soko la kimataifa. Hatulitazami kwenye taifa letu la Tanzania, tunatazama pia kwenye mipaka inayovuka kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ninajua kwamba kutakuwa kuna ushindani, lakini ushindani huo utakuwa ushindani wa kuweza kutengeneza picha mpya kwenye soko letu la muziki wetu wa Bongo kutoka nje, sio tena kwa ajili ya kushindana sisi wenyewe. Tunajaribu kuvuka sasa na tunajaribu kuangalia, nimejaribu kutazama kwenye mfumo ambao hata Yamoto tulikuwa tunatumia mfumo gani? Sawa, tunaona kuna bendi nyingi zipo na tulizikuta bendi nyingi, lakini sisi tukaja na picha nyingine kabisa. Sawa, japokuwa kuna bendi nyingi, lakini sisi tukatazama kwamba watu wengi wanatazama bwana leo hapa leo hapa, lakini sisi tusitazame hapa leo hapa. Sisi tutazame mbele kwamba huko mbele watu wanawezaje kutengeneza muziki mzuri, bendi nzuri, na ikaweza kalipa na ikatengeneza pato kubwa sana kwa nchi yetu. Na ndio kitu ambacho mimi ninachoweza kutazama.
Okay. Unawazungumzaje wale wasanii ambao hawawezi kufanya mziki wa live? Yaani hawawezi kabisa. Wao wanapiga ile zamani kwa CD, sasa hivi wanawekewa nini flash sijui hivyo, playback.
Unajua kikubwa labda mimi nikuelezee. Unajua kuna tofauti kati ya msanii na mwanamuziki. Unaona, sasa mimi sipo katika usanii, mimi nipo kwenye mwanamuziki. Na ndio maana mimi naweza nikaimbia kwenye ala yoyote kwa sababu mimi ni mwanamuziki. Kwa hiyo asiyeweza kutumia ala au kuimbia kwenye ala yoyote, yeye mwacha abaki kwenye usanii wake. Na si mbaya, maana tumegawanyika katika makundi tofauti tofauti, na ili mradi tu kila mtu aweze kupata kipato chake na maisha yaende. Kwa hiyo mimi natazama kwenye nafasi yangu, na anayeweza kuimba kwenye asiyeweza kuimba kwenye ala na akaimba tu kwenye playback au akaimba tu mwenyewe jinsi anavyoweza mwenyewe kimpango wake nje na kutumia ala, naye pia naye anaishi mwenyewe maisha yake kimpango wake. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia, nitazungumza mimi kwenye aina yangu ya muziki ninayoenda kufanya.
Okay, thank you.
Karibu.